Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Clement Mzize ni moja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wameendelea kuonyesha ubora mkubwa katika kikosi cha klabu ya Yanga na hatimaye kupelekea kuweza kuitwa katika timu ya taifa kutokana na ubora wake mkubwa ambao ameendelea kuonyesha. Sasa tunakumbuka katika dirisha la usajili Clement Mzize alikuwa akihusishwa na vilabu tofauti tofauti ikiwemo Raja Casablanca pamoja na vilabu vingine ambavyo vilikuwa vinaelezwa kwamba vinahitaji huduma ya kuweza kumsajili Clement Mzize, lakini kiasi cha fedha ambacho ilikuwa inaweka mezani uongozi wa klabu ya Yanga uliweza kukipuuza na kudai kwamba ni kiwango kidogo ukilinganisha na ubora mkubwa ambao yuko nao Clement Mzize, ambaye wanaamini ni hazina ya klabu ya Yanga ambaye atakuja kufanya vizuri hapo mbeleni. Sasa kubwa zaidi leo hii ni kuhusiana na taarifa mpya ambayo tumeweza kuipokea kutoka kwa mwekezaji pamoja na mwenyekiti wa klabu ya Simba Sport Club, na huyu si mwingine ni Mo Dewji, ambapo kwa siku ya leo ameweza kufunguka mazito kuhusiana na kuweza kuhitaji kumsajili Clement Mzize katika dirisha dogo la usajili. Sasa tunakumbuka uongozi wa klabu ya Yanga ulidai kwamba unahitaji kiasi kisichopungua shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kuweza kumwachia Clement Mzize, ambapo Mo Dewji amefunguka na kusema kwamba Clement Mzize ni mmoja kati ya wachezaji wazuri ambao wamekuwa na kiwango bora, ambao wanaamini pindi watakapoweza kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sports Club wataweza kufanya makubwa zaidi, na ametoa ahadi kwamba endapo itafika dirisha dogo la usajili na Simba itakuwa inahitaji au kocha atakuwa anamhitaji, basi yeye yuko tayari kuweza kutoa kiasi hicho cha fedha kwa ajili ya mchezaji huyo kuweza kutua kwa wanamsimbazi kwa ajili ya kuweza kuendeleza kuleta furaha ile ambayo mashabiki wengi wanaihitaji. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video hii, na mara baada ya hapo itatokea alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na taarifa mbalimbali zinazohusu michezo kutokea hapa ndani na nje ya nchi ya Tanzania.